Africans tunacho kikundi bora cha ushangiliaji hichi ambacho kinafanya rehearsal hapa kwa ajili ya kujiandaa na hamasa ya mchezo wa Jumapili. Hichi ni kikundi bora cha kushangilia Tanzania. Sasa tunaandaa vikundi viwili, Yellow Bees na Green Bees. Sasa hivi tuna focus na kuunda kikundi cha Yellow Bees, tukae sawa, tuwe na nguvu na biashara vizuri. Nafikiri unajionea Young Africans wanapatikana hapa. Hawa ni watu ambao wamejitolea kwa ajili ya klabu yao kuunda kikundi kikubwa chenye nguvu kwa ajili ya kwenda kushangilia. Nawaambia Mwarabu hana pa kuchomokea. Hali ambayo unaiona hapa, nguvu ambayo unaiona hapa, kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans yuko tayari kwa ajili ya siku ya Jumapili inshallah. Sasa hivi kwanza tunaianza kwa mechi za kimataifa. Tunaweza vikundi maalum kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwanza Afrika wajue Young Africans vikundi vikishakomaa hivi tunakuwa tunapanaga mikoa Dodoma, Singida, wapi tunaenda nacho. Na sababu tunaenda Chamazi, tunachukua na kakitu pale Chamazi. Ndio kikundi chote kae pale kwa ajili ya kwa maalum kwa Chamazi. Na vile tushangilie pale. Mchezo mgumu dhidi ya Mwarabu, lakini mchezo muhimu kwa sisi. Hakuna ambacho tunahofia. Tumejiandaa vizuri na naamini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi ambayo tuko nayo, kwa ubora ambao tuko nao, Young Africans tunakwenda kupata matokeo mazuri. Hatuna wasiwasi wowote, japo tunawaheshimu Monastir, tunajua quality yao, lakini hatuna mahali tunahofia. Ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo muhimu kwa Young Africans. Lazima tukachukua alama tatu, lazima tukapambane kwa jasho letu lote kuchukua alama kufuzu kwa robo finali. Na mashabiki wote hapa wanaitaka robo finali na inshallah tutakwenda robo finali. Tumeanza mazoezi ya utimamu wa mwili. Kuna kiwango ukifika ndio unapitishwa uingie kwenye mazoezi ya ufundi. Kwa hiyo tunasubiri ripoti ya jopo la madaktari kutuambia Morrison amefikia wapi kwa utimamu wake wa kimwili, then aweze kujoin mafunzo ya Yanga. Hiyo timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika hapa, inshallah hiyo timu itakuwa ya kwanza Yanga. Nyie hamkumuelewa vizuri rais. Mmeenda mmeandika vitu ambavyo hayakusema. Mimi ndo nilikuwa pale. Rais amewaambia wanachama malengo makubwa ya Young Africa ni kutoa ubingwa wa Afrika, na haya malengo ameweka kwenye uongozi wake, lazima tuweze kutoa ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo ubingwa wa Afrika kutoa, kuna hatua. Huwezi kwa watu wako kataka kuchukua ubingwa wa Afrika, kuna hatua, na hatua ya kwanza ndio hii ya Jumapili. Lazima tushinde twende kwanza robo finali. Fika robo finali kuna hatua tatu kuwa bingwa, robo, nusu na finali. Kwa maandalizi sasa hivi kwanza robo finali, tukifika robo tunapiga sababu kuelekea hatua ya finali kuchukua ubingwa. Nawaambia tena inshallah timu ya kwanza kuleta ubingwa nchi Yanga. Mmebishabisha, mmebezabeza, lakini najua ukweli mnaojua. Timu yenye ubora ni Yanga na italeta kombe la Afrika hapa. Kamwe timu mwenzio hapo yuko wapi? Sisi tunataka timu yetu iende mbele. Haya malengo mchezaji mmoja kuingia kwenye kikosi bora ni malengo binafsi. Sisi kama taasisi tunawapa moyo wachezaji wetu waweze kupambana, timu iende mbele. Ndio malengo makubwa ya Yanga. Haya Mwamnyeto ya uchu ya nani yakitokea tunashukuru Mungu, lakini malengo makubwa ya Yanga, timu yetu iende robo finali, iende nusu, ichukue ubingwa. Kwa hiyo tunajiandaa na tunakwenda kufanya jambo hili sana. Sasa hivi tuna 30, inshallah kwa maandalizi yanapokwenda tutafika robo finali hapo tutafika 50. Sasa hivi tuna 30, robo finali mpaka tunakuelekea mwisho wa Kongo tutakuwa tuna 50. Inshallah tunamkaribisha mama. Mama tunaamini ndiye mlezi wa wananchi wote. Tunamwambia mama yetu kipenzi, rais wetu Samia Suluhu Hassan, Jumapili tunajua utakuwa uwanja wa Uhuru, na hapa uwanja wa Uhuru ni karibu kabisa na watoto wako ndio wanafanya jambo kubwa hapa uwanjani. Tunakuomba mama, toka hapa njoo pale Benjamin Mkapa, njoo uone wanao tumepeperusha vizuri bendera ya Afrika, bendera ya Tanzania, watoto wanapata furaha. Furaha hii mama asipata akiwa nyumbani, akija jambo lake hapa uwanja wa Uhuru, aje ione Tanzania ikiwakilishwa vizuri na Young Africans michuano ya Afrika. Huyo ombi la mama yetu Samia, na naamini mama ni mwananchi na atakuja kuungana na wananchi wenzake siku ya Jumapili. Anatembea na keshi goli tano, goli tano, nimwambia mpaka tunafika Lubumbashi, narudi hapa kwa na milioni 50 tayari kwenye akaunti.
Tunataka kumalizana na Monastir mapema kama ambavyo mlianza na watoto mapema mapema.
Ni mipango sisi Young Africans ukiangalia tumefunga magoli mengi ndani ya 15. Kwa hiyo inategemea na mpinzani anakujaje, lakini malengo yetu sisi ni wananchi wapate furaha dakika ya kwanza mpaka ya 90. Ndio malengo makubwa. Watu wote hawa hawawezi kuja kupata burudani hapa, wamekaa kimya.
Magoli ya kumi, magoli
Sawa, zungumza nao wengine ambao ni
Mwambie mashabiki na wanachama Young Africans, mnachokiona hapa ni sample ya final. Sema ndo house na shangwe ndo kama hii sasa. Hii ni sample. Dazeni nzima mtaipata Benjamin Mkapa.
kuna mikoani hapa ambao wanakuja
Wengi mno, wengi. Tumepanga tuwe na paredi ya ubingwa siku ya Jumapili. Vijana watoke mapema kuja uwanjani. Kwa matawi yote ya klabu yanakuja kufanya booking. Tuna magari matatu, tuna magari manne yanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushangilia. Kwa hiyo nimewambia wana Yanga, Jumapili Yanga yote inahamia hapa. Yanga yote inahamia hapa. Ukikaa nyumbani wewe Yanga unaambiza tu wewe utakuwa sio mwenzetu. Yanga yote itakuja hapa. Tutaenea wote huko ndani, full house. Kuja Jumapili. Wote tunaenea.
mpaka wasumbue.
Mwarabu atakiwa aone Yanga ipo. Mwarabu atakiwa aone amekuja mahala ambako sipo. Kwa hiyo Yanga wote tutaenea huko wote.
Alafu pia mchezo wa Mata baada ya wote na
Tutaongea baada ya kuzungumza na Mwarabu. Ciao.
Shukrani sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.